Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yop.
Siku ya leo bwana ni siku ya Valentine Day. Aisema video amekuwa ni mengi sana. Matukio tofauti tofauti akiwa na mpenzi wake. Naona bwana wako kwenye gari hapa wanadriviwa.
Wanaendeshwa.
Wanaendeshwa bwana, sijui wanatoka wapi.
Nikiwa na pesa tu.
Sijui wanaenda wapi, lakini wamekaa kule nyuma, eti huyu ni mtu na rafiki yake.
Basi, anatufanya sisi tuonekane si watoto, hatujui mapenzi, si ndio kwamba yani wenyewe duniani ni wakubwa tu, wanatuelekeza kama mapenzi sio, sisi ni marafiki. Hivi kweli? Marafiki kiasi hiki jamani, lakini poa, acha tumwamini. Na rafiki yake huenda alikuwa rafiki yake, mwisho wa siku ndo ameamua kumweka kuwa official mpenzi wake. Kwa hiyo anaendelea kuwa rafiki yake mpenzi. Na anachokifanya Zari the Boss Lady. Wanapendana sana kiukweli. Na Zari inaonekana yuko happy this time. Inaonekana pia ana furaha sana. Rafiki huyu hatari.
Sasa kuna video hapa jamani imeweza kupostiwa hapa. Kabla tujaongea sana, hebu tuitazame hiyo video hapo ya Zari Boss Lady bwana akiwa na huyu mpenzi wake. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, cheki jamaa amevaa gold. Hiyo ni gold pure ati.
Nani mshikaji?
Hiyo saa.
Inang'aa sana hiyo. Itakuwa ni dhahabu. Itakuwa ni madini. Kawaida si unajua kama unatafuta hela.
Kwa sababu Zari hawezi kuruhusu ave za buku tano izeti.
Mafekelo. Ya, saa labda unakuta hata ni hata ya 100,000, lakini kuna vizabu kwa mbali. Vizabu kwa mbali, madini yako kwa mbali sana.
Ile kakolezwa sana.
Sio mbaya, mwache tu enjoy maisha. Tafuta hela.
Cheki mwanangu anavyojishikashika nini.
Zari ameshalegea yani.
Jamaa analamba tu midomo.
Unajua yani kuna moments pako unasema yani hawa kwa nini si hapa? Unaanza kufikiria dhambi, wanaenda wapi?
Wakitoka hapo.
Kinafanyika nini? Shika jamaa anamshika mkono mlaini fulani hivi.
Acha kabisa.
Hatari sana.
Timzali hapa akaja akasema kwamba tusiokuwa na bei na buy Valentine. Kwamba tusiokuwa na buy Valentine hii tujuane hapa jamani.
Kama tusiokuwa na mababy, tusiokuwa na manani, tujuane tu, atufarijiane tu, postiane wenyewe kwa wenyewe. Maana hali sio hali, hali sio poa.
Kwa sababu kwamba mama T wangu na kuombea huyu mdumu,
Anaomba? Okay, wadumu.
anamuombea huyu kijana wa dumu wote.
Sawa. Kweli bana.
Na mimi hamna kila kitu.
Wakae tu kwa sababu unajua hasa kama usipomuombea, yani kama usipoombea hivyo kwa unataka waachane tena Zari apate mwingine, ataonekana mtu wa ajabu ajabu.
Ila kama ndo tulizo lake la moyo.
Sasa Zari yani anabadilisha wanaume mno. Yani kama hapo kampata, cha msingi ni kutengeneza njia ambayo itamfanya mwanaume aendelee kuwepo siku zote. Kwa sababu Zari anaweza kumpenda kama anavyosema kwamba Zari ni mtu ambaye anapenda haraka sana na kumwamini mwanaume haraka sana. Kwa hiyo akampenda mshikaji, kumbe hajui dhamira yake, amekuja na dhamira nyingine kabisa, hana nia hiyo. Unakuta sasa kijana ndio ile kwamba sasa wewe, unajua kuna zile za hivi. Kwa maana sasa wewe, unasikia si upo na mwanamke, huyo mwanamke mwenyewe nasikia na watoto watano. Sasa wewe uone umri wako umeenda sana na wewe tofauti kabisa mbali mbali. Kwa mtu aka maneno yale akasema kwamba la kweli Hatibu huyu tu nipo naye kwa ajili ya hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku mimi napita zangu kushoto. Kwa hiyo mimi namuombea tu Zari na huyu mwanaume wadumu, asijamaa asibadilishe mawazo, kwa sababu ukibadilisha ukamwacha Zari unaendelea kumpa sifa mbaya Zari the Boss Lady, heshima yake inaendelea kushuka kwamba Zari anabadilishaga wanaume, kumbe yeye anakuwa amezamilia kabisa kuwa na mwanaume, nataka huyu hapa ndo mwanaume wangu, yani ikiwezekana awe wa mwisho. Huenda tu hata kwa Mondi alikuwa anatamani awe ndo mwanaume wake wa mwisho baada ya kuachana, baada ya kuwa ameachana na mume wake.
Wa mwisho.
Marehemu Ivan akasema kwamba sisi nikija kupata mwanaume nitulie naye jumla. Lakini akapata tena mwanaume akaachana, akapata mwingine tena wakaachana, mwingine tena akipata huyu hapa kijana amempata, sasa kitoka tena wakaachana, basi tunakuwa tunaona kama Zari anaharibiwa sifa yake, anaonekana ana tabia za ovyo, Zari adumu na wanaume, Zari ni mtu wa hivi na hivi, mali achana mume wake wa kwanza, akaachana na Mondi.
Kumbe sio
Kumbe sio, wanaume pia wanakuwa ni sababu visababishi vya mwanamke kufanya maamuzi ya kuachana achana nao.
vivuruge.
Kwa hiyo mimi namwambia sana, kama kweli ni mpenzi wake, akadumu katika pendo, wakakae, wajenge, watafute namna ya kujengana zaidi.
Lakini sasa watu wanasema waendani.
Sasa wenyewe washapendana, sisi hatu, yani sisi kusema kwamba wataendani ni sawa kama tunaingilia kitu ambacho hatuhusiki kwa chochote, kwa sababu unaposema kwamba hawaendani, wewe ule naye huyo mpenzi wako mnaendana, kwa hiyo wenyewe unaweza kuona kwamba huyu ni sahihi kwangu, lakini unasema kwamba ni jamaa kashikaji, mshikaji mzuri, lakini mwanamke yule mchukua wa ovyo, hivyo.
Mnaendana.
Kwa hiyo nyie kwa sababu mlipendana fresh wawili, huyo ni mpenzi wako, mbaki hivyo hivyo. Lakini usema kwamba eti amwendani si nini, hizo zinakuwa sio shikaji, sio nzuri. Mimi naona tu Zari, Mungu tu amsaidie adumu katika pendo.
Sasa kwamba Mama T, kwamba Mama T, I just returned to Instagram. I have missed a lot. Mama T is living her best life. I love to see this. Kwa sababu kwamba mdomo ni sawa ya Baba T kabisa.
Naona Zari ndo kapendea hicho kitu, kapendea hiyo mambo.
Na jamaa na uramba.
Muda wote yani, muda wote yani. Mshikaji fulani ambaye anapenda sana kulamba midomo. Kulamba midomo mimi aga zinapoka napata na madonda ya midomo. Sasa mate yangu si ni acid si ni nini, sielewi. Wakati mate naambiwa ni nature, ni kama base. Lakini sasa mimi kilambaga midomo nashangaa zinakauka, zinaanza kuchanika mara damu nini. Siwezagi yani. Kwa sisi ni hip hop.
Ni mazoea. Ya no, inawezekana damu yako ikawa ni hip hop.
Kwa hiyo ukishajiona hivyo jue mimi amini hip hop moja. Kwa ni sisi kwa kina Mondi kina kidogo tu. Unajua yani kidogo sana yani analamba midomo nini au jukes ya hivyo yani.
Au jokes. Huyu hapa amesema kwamba Zari, umetumaliza nguvu kabisa. Kwa sababu kwamba da haki mapenzi ni hatari. Kwa sababu kwamba hiyo pozi la Zari the Boss Lady ni la kigenyegenye. Kwa sababu kwamba umesalimiwa na son in law mam.
Nani huyo?
Mkwe.
Okay.
Mkwe wa Zari ni son in law. Nani huyo? Na labda
Nani huyo sasa?
yani son in law maana yake si mume wa Tiffah.
Yaani maana yake mume wa Tiffah au Uncle Shamte.
Au Uncle Shamte. Kwa sababu kwamba baby wa baby. Hii ndo mapenzi ndindinde sasa. Kwa sababu kwamba jamani mimi hapa. Kwa sababu kwamba rafiki mna enjoy kweli kweli. Huyu hapa akaja kaka emoji za makopa kopa na malavu kama yote. Watu wana enjoy.
Mapenzi kama yote.
Watu wana enjoy maisha.
Wacha wapate raha.